Sasa bana, hapa kuna swala na kuna kaka na kuna maswala pia ambayo nitakuwa napiga naye story, lakini sana bwana ni kwamba wewe story zako mimi sina, mimi nina story zangu, na the reason wewe uko pale bwana ni nipate story yako, na ukinipa story yako itakuwa ni story yetu ambayo itakuwa inawafaa sana baadhi ya mashabiki na wote ambao wanakufuatilia na wote ambao pia ndio itakuwa ni mara ya kwanza wanakuwa wanakusikiliza, because I believe that every day ni siku ambayo unapatana na mashabiki wapya na ni siku ambayo unajenga community mpya sana kama msanii pia.
Yeah. Yeah. Correct. Mm. Yeah. Mm.
Inakuwaje Olu?
Yeah.
Mshindaje bosi wangu?
Tumeshinda salama mazee.
Yes.
Kufika hapa ilikuwa story kidogo, lakini sasa simuona wamefanya mambo yao tukafika salama.
Yeah man. For sure.
Niko hapa na producer wangu anaitwa Jitsi Guna the Creator.
Eh.
Big up Jitsi.
One more time.
Yeye ndio aliproduce the album.
Yes.
Album inaitwa Swala Nyeti.
Swala nyeti ile naam.
Na hata umeanza poa sana juu umesema oh, kuna story yako, mse mwingine ako na story yake.
Yeah. Sure that.
So sa usanii unajua inajaribu nikaa kucombine hizi story zote juu ni kio ya jamii, kio ya individuals, nini nini.
Yeah, sure.
So putting the project together ilikuwa poa.
Yeah. Sure.
Venye tumesema kuna Swala, kuna Kaka. Swala Kaka ilikuwa EP nilifanya 2024.
Yeah. Yeah.
So hiyo ilitokea hata nikakuja na nikakuwa hapa na wewe.
Sure.
Yeah, so after Swala Kaka, Swala Kaka inajua ilikaa ilikuwa inani reintroduce.
Yeah.
Yeah, so nikafanya hiyo mambo after Swala Kaka, so kuleta hiyo consistency, eh?
Yeah.
Hiyo connect dots nini nini, story yangu, story ya mziki nafanya nini nini, story ya brand.
Sure.
So nikaamua the next album itakuwa Swala Nyeti.
Swala nyeti.
So hapo ndio saa nika team up na Guna the Creator mwenyewe, producer.
One time. Big shout out sana Guna the Great.
Yeah.
Sasa bana, ni baadhi ya vitu vingi sana kwa sababu unakuwa unazungumzia swala sana, sisi tutakuwa tunazungumzia maswala kwenye hapa bonge la video bosi wangu mpaka mwendo wa saa 9.
Yeah.
A lot has changed. Mimi naamini kwamba muda wakati tunazidi kusonga, vingi vinabadilika na tunajifunza vitu vingi, vitu vipya na kurekebisha sehemu ambayo pengine hatukuwa tunavipata the right way.
Yeah.
The last time napata nawe ilikuwa ni 2024.
Yeah, 2024 ikiisha.
2024 down the line, ilikielekea kuisha around September pale. Unajua we talking about almost 2 years tayari kwenye game.
Almost, yeah.
Kipi ambacho kimebadilika toka the last time na wewe tunapatana? Wakati ulikuwa umetoa album pale Swala Kaka mpaka right now, kipi ambacho kimebadilika sana kwako binafsi, kimziki, kimaisha?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, nitaongea sana sana kuhusu kiusanii juu venye nimesema Swala Kaka ilikaa, nimekuwa kwa industry kiasi, so venye nimesema Swala Kaka ilikuwa reintroduction kiasi, but saa tangu hapo hiyo ilikuwa EP, ilikuwa na 4 tracks.
Yes. Yeah. Yeah.
So the next thing mi nilifaa, kenye nilifeel nilifaa kufanya ni kuget a bit deeper, eh?
Yeah.
So fanya album, fanya more songs, kuwa na direction fulani kwa album. Album unajua mtu mnapiga naye album pia lazima mkue sort of in alignment.
Sure.
Yeah, msikizane poa. So ndio venye nilisema, so nilikuwa nataka kufanya direction wise kiusanii, nilikuwa nataka kuget a bit deeper, nifanye album after album nichape shows.
Yeah.
So nilifanya nika hook up na Guna the Creator.
Yeah.
Guna the Creator.
Guna the Creator.
Creator Jitsi iko in short.
Okay.
So tulikutana naye, so unajua hizo tunaongelea after COVID, 2024, 2025 bado kulikuwa na hizo blues za COVID nini nini.
Yeah. Yes. Yeah.
So kanichezea track zake kadhaa, zilikuwa na mavibes fulani nyeti, mavibes dark dark kidogo.
Yeah. Yeah. Sure.
Yeah, so nilifanya tu nika gravitate naturally kutoka kwa Swala Kaka reintroduction, sasa get deeper, wacha wase wajaribu kuelewa na kenye utafanya na album sasa.
Yeah. Sure. Ulijiintroduce kama Swala Kaka na mpaka sasa bado unazidi kupiga kazi zako na Swala Nyeti ambayo ni album pia ambayo tutakuwa naizungumzia muda ukizidi kusonga. So far kama wewe, manake umekuwa pia kimziki na binafsi pia umekuwa pia kimaisha na kivyote vile, because when you ask me where you were 2 years ago is not where you are right now.
Yeah. Yeah.
Umejifunza kitu gani?
Kenya nimejifunza ni number one, na bado najifunza branding.
Yeah.
Branding, ukifanya usanii, even in life generally, ni ukitaka kumove na kuelewa fulani, unajua kuna venye dunia ina work na kuna your place kwa hiyo dunia, so unajaribu kujieka mahali penye uta thrive, eh?
Sure. Yes. Yeah.
So branding is very close to hizo vitu. So na branding si tu vitu tunaona kwa TV nini, pia hivyo in your personal life.
Yeah, man.
So naweza sema kenye imechange ni na hiyo reintroduction ni kaa najaribu kuwa more precise kiusanii na nini nini about the brand. Saa sijui watu wataniambia, bado napata feedback by the way about the album. Album ilikuwa experimental kiasi pia in production, in the themes, ni nini, but in short najaribu tu ku evolve. Najaribu ku evolve. Obviously shida, kuna shida, kuna opportunities, mambo ni mingi.
Amazing.
Lakini bado tunafanya kile tunafanya.
Umesema kwamba baadhi ya watu wanazidi kukupatia feedback na mimi nitakuwa nazungumzia baadhi ya feedback za baadhi ya watu ambao wanakuzungumzia. Na unajua pia wanasemaga kwamba kila mmoja ana nafasi kwenye maisha yako. Sasa kuna mtu fulani ambaye anakuzungumzia pia katika one of the comment section ya kazi zako. Mtu anasema kwamba top top top, better than Khaligraph Jones. Hii ni comment ambaye anapatana nazo kwenye kazi zako. Wakati unakuwa unapatana na comments kama hizi, watu ambao wanakubali kazi yako na wanakulinganisha pia na watu fulani ambao pia wapo vizuri pia kwenye mziki, upo vizuri kwenye mziki, lakini mtu anakuaminia ile design. Unachukuliaje comment kama ile na mtu kama huyu ana nafasi gani kwenye kazi zako?
Hiyo ni okay, hiyo comment na get juu energy ya hiyo comment ni hip hop. Unajua hip hop, hip hop ni competitive.
For sure.
Hip hop ni aggressive. So ukiwa kwa hiyo environment, I mean, una expect anything. Mtu akikucompare, of course kuna hizo discussions, ma debates, niko sure ni mingi, nani ni mzuri kuliko mwingine, but ni hiyo tu healthy competition. Na ni poa pia kulinganishwa na mtu ama jina yenye inajulikana kwa industry. So which means nikijitetea vizuri.
Noma sana. Unajua mimi napita kwenye kazi zako sana, napita sehemu nyingi. I don't know kama wewe go through comment section sometimes za kazi zako zote.
Hiyo comment niliona.
Uliona?
Hiyo comment niliona.
Manake one of the comment pia kuna jamaa alisema kwamba mazee, I love how you write. Amesema kwamba anatamani sana aone ukiwa unaandika. Hata hajasema kuimba. Anasema kwamba anaona ukiwa unaandika na Kitu Sewer. So for me I believe that mtu kusema hivyo pia ni kama anaangalia uandishi wako na watu fulani pia ambao uandishi wake uko design kama ile. Alafu mtu ambaye pia amekulinganisha pia akasema kwamba anatamani sana pia aone wakati unafanya kazi zako uandike na msanii kama Kitu Sewer. Katika wakati msanii unakuwa unafanya kazi zako pale katika uandishi pale, wewe unazingatia nini sana? Let's not talk about kuimba na nini, lakini kipindi fulani ambacho umeingia studio umekuandika goma yako, nini wakina kwa mind?
Swali poa sana. I mean, unajua watu pia ni naturally tu venye uko. Unajua ndio inafanya pia again, part of the culture in hip hop ni hiyo originality. So mi hata kabla nianze ku rap ama nianze stori za UMC, usanii, nini nini, ni mtu nilikuwa napenda storytelling, so novels, poetry, vitu kaa hizo. Hata ni funny umemention Kitu Sewer. Kitu Sewer pia I think ana identify first as a poet, kama mshairi first. So vitu kaa hizo ni vitu zilikuwa all along within me. So I guess venye umesema, nikisikia track hivi, unajua my natural venye nitaandika, venye nitaji express will tend to be maybe poetic ama itakuwa lyrical kiasi, vitu kaa hizo. So hizo ni vitu I think ni part of who you are by default. So hizo ni vitu naturally zinakuja tu kwangu. So I mean, vitu ni different kwa industry.
Noma sana.
So but kama una identify hizo vitu conscious, lyrical, whatever, yeah, so ndio unaona unaweza pata comment kaa hiyo mtu anasema, yeah.
Mziki bana wa hip hop ni mziki ambao unakuwa unazungumzia stori za moyo sana. Heart, body and soul. Ni mziki ambao unakuwa unazungumza sana kuhusu mambo yako yote ambayo yanatoka sana. We talk about the real society, talk about the real things ambazo zinakuwa zina happen sana kwenye jamii ambayo tunaishi ndani. Ushaifanya, maanake mimi najua ni mziki kama wa kiharakati pia kwenye hip hop because you must talk about them. Unajua kuna baadhi ya vitu lazima uvizungumzie kwenye hip hop. Ushaizungumzia baadhi ya vitu alafu ukapigiwa simu ukaelezwa kwamba hiyo line edit mzee.
Edit.
Yani hiyo line ile izingatie sana. We kama msanii umeimba poa, umeingia studio, umefanya mambo yako, but unajua hip hop kuna vitu ambavyo unazungumzia. Tutakuwa unakuja kwenye albamu yako pia, unataka tuzungumzia album, kuna baadhi ya vitu tutakuwa nashika kwenye album, but now ishaitokea?
I don't know. Okay, wacha nijaribu kuanswer hiyo question. Kuna lines zenye nimeambiwa ni, I mean, Ni sensitive, as in niligusia mahali.
Yeah. That is it. That's what I was asking now. Yeah.
So unajua ulisema nikaa labda kuna mtu alisema ati toa hiyo line kwa hiyo ngoma, msanii mwenzangu.
Yani ile design kwamba so sensitive in a way that mpaka mtu anakueleza kwamba mwanangu italeta shida hii.
Oh, ah, zi. Haikuwa ifika kwa shida as such.
Yeah.
Hajaifika kwa shida.
Ah.
Haimaanishi ati shida haiko.
Yeah.
Zinaweza kuwa tu, lakini sijaifika hiyo point ati naambiwa ati change lyric ama nini.
Yeah, man.
Ah,
Amazing. One time azee, maswala ni mengi sana Swala Kaka. Uko unazungumzia kuhusu exposure, umesema kanyagia exposure.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana vinaletwa na exposure. Idea ilikuwa gani?
Yeah, by the way, exposure ni vile tu umesema, like exposure inaweza kuwa mzuri. Kuna exposure mzuri na kuna exposure mbaya. Kuna exposure mbaya yenye ulidhani ni mbaya, ina turn out kuwa mzuri. Kuna yenye ulikuwa nadhani ni poa.
Sure.
So but ngoma basically ilikuwa inasema tu hiyo huwezi zuia exposure.
Yeah.
Yeah, it's inevitable.
Yeah.
So but I think imeangalia sana maybe the zile mbaya mbaya, wacha tuseme zile the dark aspects, 'cause kuna story hapo za war, story za Donbas, Russia, Ukraine, story za kemikali kali, sijui nini, story za kanyagia, kesi polisi, no closure, siri kwa seli, extortion.
Yeah. Sure. Yeah. Sure that.
So anyway, in my mind, exposure ni kitu utahave kudeal nayo, whether itakuwa poa ama mbaya.
Yeah.
But I guess you have it in you to deal na hizo situation.
Yeah.
But yani kuona tu opportunity, hata kaa saa ile exposure inaweza kuwa mbaya, bado akukosangi mpenyo mahali.
Noma.
Yeah.
Safi sana. Ukiwa unazungumzia kuhusu albamu yako yenyewe, unaichora vipi na unaionaje akilini mwako wakati unakuwa unazungumzia albamu yako Swala Nyeti?
Yeah, so hiyo ilikuwa na two stages. Juu stage ya kwanza nakumbuka tulikutana na Guna the Creator, Jitsi.
Yes.
So hapo hata tukuwa tunajua itaitwa Swala Nyeti ni nini, ilikuwa tu kuongea.
Yeah.
So idea aliniletea ni kuna beat stash fulani ako nayo, alitengeneza hiyo sana sana hiyo wakati wa COVID.
Sure. Yeah.
Na ilikuwa dark. I mean, hata alishainichezea before. Nakumbuka one of the first tracks alicheza, if I'm not wrong, ni hiyo ya Exposure na labda Slumber.
Yeah. Ukapanda nayo lakini.
Yeah, kuna track. So post apocalyptic, hivyo ndivyo aliniambia, dystopian, kaa kuna watu wanaelewa hizo vitu.
Yeah.
Anyway, but ni basically unajaribu ku reconstruct dunia yako in the midst of chaos.
Yeah.
So unatumia kenye uko nayo ku reconstruct kenye ita make sense to you. So yeah, so inaweza kuwa usanii, inaweza kuwa maybe ni dishi.
Amazing. Yeah.
You're just trying to utilize resources uko nazo to make a living.
To that. Safi. Mazambo ni mengi sana Swala Kaka.
Yeah.
Na yani kama tukisema kwamba ndo tuanze tuzungumze yote, yani muda pia unakuwa uturuhusu. But there is a lot yenye watu watakuwa wanazipata pia, wanaweza kuingia pale wakacheki kazi zako zenyewe kwenye mitandao, kazi zinakuwa wanajizungumzia, alafu itakuwa poa tu wao pia wakiamua kukusupport pia kwenye social media za kwako.
Kabisa. Yeah.
Maybe itakuwa nakupatia nafasi ya mwisho tu zungumzie kazi yako.
Kabisa.
Watakupataje mashabiki zako na big up wase ambao una feel kwamba wameplay role kubwa kwenye kazi yako ya muziki?
Asante sana. So kwa socials, by the project zote mbili zenye nimefanya ziko on all DSPs.
Yeah.
Ukitafuta Olu Swala Kaka, Olu Swala Kaka on YouTube, Olu Swala Kaka Apple Music, Olu Swala Kaka Spotify, Olu Swala Kaka TikTok.
Yeah. Sure.
Utanipata IG, kwa socials, Facebook, jina ni moja, Olu Swala Kaka.
Yeah.
So hapo wanaweza interact, wanaweza engage, wanaweza angalia project.
Sure.
Wasengine naweza big up, of course, lazima ni big up producer Guna the Creator, aka Jitsi.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo aliproduce Swala Nyeti, so big up to Jitsi.
Sure.
Big up to watu nimekolabo nao kwa hiyo project. Kuna NMR, kuna Robaf kutoka Keishaka, kuna Saik Shiku.
Yeah.
Big up to them. Swala Kaka, the EP yenye ilitoka 2024, big up Kunta, salute.
One time.
Big up Johnny Vigeti from Kalamashaka as well, salute.
Yeah.
Na wase wote wananisupport mazee.
All the best manzi.
Thanks.
Mimi nakutakia kila la heri kwenye game na anytime any day we are there manzi kuhakikisha kwamba tuna push inavyostahili, agenda lazima ifike.
Asante. Yeah.